Yes, karibu mtazamaji wa Kaskazinimix kwenye News and Updates. My name is Eve Christopher. Kama kawaida, I'm always here for you. I'm always here to give you news and updates. Bwana, unajua kuna kitu ambacho nimefikiria sana hivi mpaka natamani, sijui kama ni mawazo yangu mimi ama na wengine pia mnafikiria hivyo. Mimi naona Instagram siku hizi imetufanya tunakuwa busy sana sana, yani sana, mpaka nahisi tumepita, yani tumepitiliza kiasi kwamba mambo mengine yanaweza yakatokea alafu hatuna habari nayo. Zamani ilikuwa msanii akiachia wimbo, that means kila mtu atakuwa attention kuusikiliza na kuufuatilia, kama ni audio, kama ni video. Lakini siku hizi wasanii naona wana wakati mgumu sana, kwa sababu inafikia hatua msanii anatoa audio, anaenda kwenye vyombo vya habari anauintroduce, lakini wapi, watu hata hatuna habari. Yaani inaweza ikapita kabisa mtu, unakuja kuambia kumbe fulani ana wimbo mpya, kumbe fulani hivi anaachia hadi video, lakini wapi, watu hatuna habari kabisa. Hivi unajua ndani ya hii wiki, I mean ndani ya wiki iliyoisha mpaka leo hii, kuna nyimbo nyingi sana wasanii wamezirelease, lakini ndio hivyo, watu hatuna habari. Kama ulikuwa hujui, wapo wasanii kibao sana sana. Na moja kati ya wasanii ambao wameachia nyimbo, I mean wameachia nyimbo zao ni pamoja na Rich Mavoko. Ameachia wimbo unaitwa Navumilia. Sijui kama unalijua hilo. Mimi nahisi utakuwa hujui kabisa. Lakini msanii mwingine pia ni Mwasiti akiwa amemshirikisha Bi Khadija Kopa, lakini akiwa na Mensen Selector, wameachia wimbo unaitwa Mchukue. Kama ulikuwa hujui pia basi kaichukue, inaitwa Mchukue. Lakini msanii mwingine pia ni Jux pamoja na Joh Makini. Jux amemshirikisha Joh Makini, wimbo unaitwa Tell Me. Bila kusahau The Mafik wameachia wimbo unaitwa Ni Bebe. Kama ulikuwa hujui basi ndio hivyo. Fanya nenda kauangalie tu, kama ni audio pia isikilize. Lakini msanii mwingine pia ambaye ameachia wimbo wake ni Nay wa Mitego, wimbo unaitwa Alisema. Bila kumsahau Bright ameachia wimbo unaitwa Unga Unga Mwana. Sasa sijui una maana gani. So wewe ukitaka kupata ukitaka kuuelewa wa wimbo basi nenda ukautafute. Msanii mwingine pia ni Lavalava ambaye wimbo wake unakwenda kwa jina la Go Gaga. Sijui kama umeshaangalia video yake au umeshausikiliza. So take your time kaangalia hizo video zote. Bila kumsahau, Maua Sama ameachia video yake ya Yokote. Najua wengi tulikuwa tunafuatilia sana na tuliipenda sana audio yake. So pia unaweza ukaenda kuangalia video yake baada ya yale yote yaliyomtokea. Bila kumsahau Vanessa pia alisema huu wimbo ni hatari, siwezi hata kuutaja, wa Kihindi. So ameimba vile. So wewe nenda kaangalie, ka search tu Vanessa utaupata. Harmorapa pia aliachia wimbo unaitwa Washa Data. Sijui data yako umeiwasha kwa ajili ya kuangalia hiyo video, so fanya hivyo kaangalie pia. Lomodo ambaye tunamfahamu alikuja akafanya hit song pamoja na Nandy, wimbo unaitwa Sina Ujanja, naye kaachia wimbo mwingine tena unaitwa Turambe ambao unaweza pia ukaenda kwa upata na ukaudownload. Sasa kingine sijui watu tumekuaje. Anyways, Alikiba akiwa na Abdu Kiba, bila kumsahau Chid na Tuga, bila kumsahau Kili pia wameachia wimbo unaitwa Mwambie Sina. So sijui kama na wenyewe pia umeshauangalia au umeufuatilia. So it's up to you. Tusiwe busy sana jamani. Kuna mambo mengine yanaendelea kwenye maisha mengine. So apart from Instagram, tuingie na sehemu nyingine kama Facebook, Twitter, YouTube and everywhere. Asante kwa muda wako. Hii hapa ni News and Updates. Jina langu ni Eve Christopher. Hii hapa ni Kaskazinimix. Usisahau kusubscribe, lakini pia kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook tunatumia Kaskazinimix. Bye bye.